Mbona udanganya watu ambao unafanyia kazi? Sasa ndio unakuja kuturumu.
Nani kadanganya?
Wewe umeshadanganya huyu mzee.
Mazee mzee ako chini kabisa.
Daktari mimi nani kadanganya daktari?
Mzee yupo chini.
Umedanganya huu mzee.
Nani kakwambia kadanganya mimi?
Wewe vile unajiangalia hivi. Unaona tunaweza weza kupizana na wewe?
Mimi daktari, kusema ukweli mimi na wewe.
Dokta, Huyu jamaa anaweza amua uwe mzee atuletee shida. Utaacha huyu jamaa atengeneze mzee.
Ngoja kwanza aende atengeneze mzee.
Tengeneza mzee vile ambavyo umemfanya bro.
Hapana kunisukuma mdogo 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 daktari, daktari.
Tengeneza mzee.
Daktari, daktari.
Usiniangalie.
Sasa sasa papa ndio kusema nini?
Don't look at me bro.
Mimi nataka waamze mzee. Amza mzee.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Dokta, kwanza naomba nikuwekee sauti. Pole sana, najua umetoka kwenye usingizi labda ama ulimwekua kwenye kazi. Sababu naelewa kazi yako ni mingi.
Yeah.
Mganga wa mzee.
Mganga.
Daktari.
Jamaa,
Mganga.
Daktari. Sina la kusema daktari.
Mganga. Mganga.
Daktari. Sina la kusema mimi.
Mganga.
Nakutii daktari. Daktari nakutii. Daktari nakutii. Nakutolea kofia.
Sasa mganga, mbona udanganya watu ambao unafanyia kazi? Sasa ndio unakuja kuturumu.
Nani kadanganya?
Wewe umeshadanganya huyu mzee.
mazee mzee ako chini kabisa.
Daktari mimi nani kadanganya daktari?
Mzee yupo chini.
Umedanganya huu mzee.
Nani kakwambia kadanganya mimi?
Sasa nani unapanulia sauti kwa juu?
Daktari nani kakwambia mimi kadanganya?
Nani unapasulia sauti kama hivyo?
Oh, sawa daktari, sawa daktari.
Eh?
Nakuelewa daktari. Lakini mimi hakuna kudanganya.
He.
Mimi ni wakati sijapatiwa wa kufanya kazi yangu. Mimi sijapata hosopa, hosopa. Mimi sijapatiwa kazi yangu yenye nafaa nifanye kulingana na wakati yenye nafaa kufanya.
So saa nakuuliza, so nani anataka kupatie kazi yako?
Kazi yangu niko nayo.
So
Wakati ndio sina.
nikuulize kitu moja. Mbona unakuja kulaghai huu mzee na vitu ambazo yeye mwenyewe alikuwa anataka utamfanyia? Hata kama umfanyie hizi vitu ambazo ulikuwa umefanya, sio vitu ambazo zinaweza kusaidia mzee.
Hosa. Hosa, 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 hosa. Daktari tutakosana. Daktari tutakosana.
So unataka tukosane?
Daktari tutakosana.
Mimi kukosana niko ready tukosane na wewe.
Oh, yeah, na, ni.
Niko tayari tukosane na wewe.
Ni ndogo ndogo, ni ndogo ndogo, ni ndogo ndogo.
Ndogo ndogo ndio kumaanisha nini?
Ni ndogo ndogo, ni ndogo ndogo. Hakuna kukosana. Wewe yote taratibu. Yote kusikizana ni taratibu. Yote tunafanya kwa mapenzi, si kwa uchuki.
Sasa wewe vile unajiangalia hivi, unaona tunaweza weza kupizana na wewe?
Mimi daktari, kusema ukweli mimi na wewe.
Dokta, huyu jamaa anaweza amua uwe mzee atuletee shida. Utaacha huyu jamaa atengeneze mzee.
Ngoja kwanza aende atengeneze mzee.
Tengeneza mzee vile ambavyo umemfanya bro.
Hapana kunisukuma mdogo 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 daktari, daktari.
Tengeneza mzee.
Daktari, daktari mdogo mdogo daktari.
Mganga yupi huyo fala
Tengeneza mzee.
Daktari mdogo mdogo.
kabisa.
Daktari mdogo mdogo.
Mshenzi.
Daktari mdogo mdogo. Daktari ni mdogo mdogo.
Anajua anakumbuka mganga Mulianguku.
Hosa baba. Hosa baba.
Eh?
Hosa baba.
Mwanzo kuna video fulani ambayo sijaiweka ya Mulianguku akiapologize mpaka akapea daktari mbuzi akamwambia nimeacha hii kazi kabisa, nitawaekea siku moja.
Hosa baba. Hosa baba. Hosa baba. Hosa baba. Hosa baba.
Usiniangalie.
Sasa papa ndio kusema nini?
Don't look at me bro.
Mimi nataka waamze mzee. Amza mzee.
Hosa baba. Hosa baba.
Mganga fanya kazi. Wewe umesema wewe ndio umefanya mzee hivi. Haya, muamze kutoka hapa amke.
Hosa pa. Hosa pa. Hosa. Hosa. Matapa.
This is bullshit man.
Matapa. Matapa. Mzee ako kwa dunia ya mbali kidogo. Ako kwa dunia ya mbali kidogo.
Najua mimi naongojewa mzee. Si wewe ndio umemteta akakuwa hivi.
Mzee ako kwa dunia ya mbali kidogo.
Hebu ujaribu kumwamza mke.
Mupe wakati kidogo.
Mimi nasema amza mzee.
Mupe wakati kidogo.
Hakuna wakati ambao tunampa.
Anasafiri, anakuja, anasafiri kidogo.
Sasa amesafiri na mzee.
Does it
Na mzee mwenyewe yuko hapa.
mean jamaa amechukua roho ya mzee baharini ama kunaendaje doctor?
Mzee kidogo, mpatie wakati kidogo. Mpatie wakati kidogo.
Tafadhali.
Mzee nakwambia mpatie wakati kidogo. Mzee anaamuka, lakini mpe wakati kidogo.
Haya, kuja uamze mzee. Amza mzee.
Mpe wakati kidogo. Mzee ako kwa safari ya mbali isiyorudiwa na isiyo, ndio ameamuka. Mahosopa, mahosopa. Hey.
Nini?
Huyu alitoka wapi?
Daktari kaja.
Eh?
Daktari.
Mzee, uko salama? Wekelea mikono yako hapa juu. Sasa hivi uko sawa. Mzee, unaweza kaa hapa unielezee nini ambacho kimeweza kutokelea? Au mganga wako? Huu mganga kuna kitu ambacho tunataka tumfanyie. Si huu mganga ndiye ameweza kusababisha haya mambo yote?
Daktari, mimi kwangu ni wakati sijapatiwa wa kutimiza kila ninachofanya.
Mzee, kaa hapa unielezee kumetokea nini? Jambo lipi limetokea?
Mimi hata nimekuona tu. Kwa naongea hapa nikasikia nimeanguka. Sasa hii mambo yote ni ya nini?
Na leo hii umeamua kuleta mganga wako? Si mimi tunaongea na wewe mzee? Ama bado ni aje mganga akurudize mahali alikuwa amekuweka? Unajua vile tunaongea na wewe sasa hivi, kama sio mimi nimefika kwa haraka.
Si kila kitu nilipatiana. Sasa ni nini maneno ingine? Sasa naanguka huku na sijui nafanya nini? Sasa nitakaaje sasa? Itakuwaje sasa?
Wewe mwenyewe unajua vile vitu ambazo unafanya na mganga. Kama ulipatiana kila kitu, mbona leo hii umekuja na mganga? Na umekuja kufanya nini na mganga hapa? Ni kipi ambacho umekuja kufanya na mganga?
Mzee mwambie kila kitu iko kwa utaratibu wake.
Haya, mganga, mimi naomba ukaa hapa tuzungumze na wewe. Kama utaweza kukaa, mimi nitaweza kukaliza mimi mwenyewe.
Natii daktari, natii daktari. Daktari natii.
Haya, ni kipi ambacho kimetokea mpaka mimi sasa hivi naona mzee yeye mwenyewe amelala chini?
Si umeshaambiwa? Eh?
Kuna manguvu tunayotumia yanaitwa olotopolopo. Olotopoloto ni manguvu zinazosafirisha mtu kutoka dunia hii hadi dunia ingine. Lakini ulipokuja daktari, lakini daktari, mbona umekuja?
Ngoja nikwambie kitu moja.
Daktari, mbona unakuja kazi yenye si yako daktari?
So
Daktari, unapanga mambo yenye si yako kwa nini? Unafanya kazi yenye si yako daktari.
mzee, sielewi mganga wako. Hebu jaribu kuongeleza mganga wako kabla mimi sijamfanyia kitu mbaya.
Lakini daktari nakutii.
Mzee, nazungumza na wewe. Angalia mzee vile umetuzunguza.
Sijui umetoka wapi? Hajanifanyia kazi yangu ile nimpatia pesa.
Wakati ndio nilikuwa nahitaji nikufanyie losopo koloto. Losopo koloto ndio nilikuwa nafaa nifanye kabla daktari hajaingia. Waniamini daktari? Avo. Si daktari? Si daktari? Waniamini wewe mzee? Daktari asiponiamini, waniamini wewe? Kuwa na roho moja, roho isiyo na upenyepevu, roho isiyorudi nyuma wala angalia mbele, lakini iko popa.
Ndio nikutafute, nilikuwa na kuamini.
Na mimi
Sasa hii mambo yote.
kakubalika wito, mimi kasikia wito daktari, mimi kakuja kwa wito
Sasa kama umesikia wito, mbona unalaghai mzee? Unajua hii ndio kitu ambayo imekuuliza kutoka mwanzo, hujaweza kunijibu.
daktari. Daktari, mimi hakuna ragawai mtu, lakini mimi kindani yangu kimoyo yangu mimi nguvu nilizo nazo zimetosha tufanye kazi, lakini daktari, nipe wakati kidogo nitimize kazi.
Na mbona kazi ambayo unafanyia mzee na umekuja kumfanyia mambo ambayo yasieleweka. So mzee alileta kesi kwako kuja kumfanyia mambo yasiyoeleweka. Wewe mwenyewe nimekuja nimepata umeanguza mzee.
Ni manguvu si mimi, na mababu, ni mababu si mimi,
Juu ya namna ya kupizana na kijana wangu. Na huyu kijana wewe mwenyewe umwesana na yeye. Yeye mwenyewe nimeweza kumkinga. So wewe unajiona kama nani? Na pesa ambazo mzee amekupatia hujaweza kutimiza kazi ambayo mzee alikupatia. Unaenda unamwekea vitu ambazo haziwezi msaidia.
ni si mambo isiyomsaidia, ni mambo yanayomwonyesha alikotoka na alipoenda.
Sasa hii ni shida gani nijiletea?
Hapo katikati kuna safari ya maisha, hapo katikati ipo safari ya maisha.
Na sasa hivi ulikuwa umepeleka wapi leo yake?
Roho yake ilikuwa si kwa roho ya mizimu, na si ilikuwa katikati ya
Ulikuwa
Dokta, unajua mimi nilikuwa nimeenda nimekaa ile sehemu nyingine.
Olosopoto.
Sababu gani? Naona huyu jamaa anaitwa mganga wa huyu mzee. Nasikia ni mganga halisi. Na amekuwa akifanya kazi. Lakini niliambia mzee akijaribu kuenda kwa waganga atakuwa amepoteza hela. Nilikwambia hivyo mzee. Mzee yuko na kiburi bado, dokta.
Unajua mzee,
Si waganga, ni Dr.
Ndio huyu hapa kimemramba.
Ofweneke anayo ganga yaliyokuja na yatakayokuja.
unajua mzee kwa yale yote amefanyiwa haezi ona. Ye mwenyewe amegeuza kuwa nini? Pundamilia. Ndio ametengeneza na kula nyasi. Baada hii yote hajaona.
Dokta, huyu mganga amekula 230,000 za mzee.
Sasa mzee, na hizo pesa
Na mzee si zake, ni za Atieno.
zilikuwa Atieno.
Unaelewa? Na hata tusiseme za Atieno. Huyu mzee alikuwa anasema ni 200,000. Mganga akapanic akasema ni 230,000
130 ndio amekula.
ndio amekula.
Na mganga anajua hizo pesa.
Mzee mwenyewe hataki, hebu mketishe hapa daktari.
Mzee nilikuwa nimemketisha hapa, sijui amefanya nini mzee.
Mzee nasikia ananikasirisha, hata nasikia ni hebu mkalishe hapa.
Mzee, hebu kaa hapa.
Mzee ananikasirisha kabisa.
Najua tusifikize na mambo ya kufanya kitu.
Nitasahau miaka ni mfinye kabisa yani.
Kuongea ukweli daktari, nguvu zako ni zako na zina nguvu kivyako, hiyo sikatai. Lakini kwa ufalme wangu daktari, pia mimi niko na nguvu yangu kivyangu daktari.
So hizo nguvu zako unaweza kufanya nayo kitu gani hapa sasa hivi?
Daktari, hakuna mabishano, tunaongea kiubinadamu, tunaongea kiusopo lola, kiusoto pala, tunaongea kiusopo tola.
Sasa wewe kama wewe ukiona kama tunaongea binadamu, pesa za mzee ziko wapi?
Dokta, samahani kidogo. Nataka utazame kwa kioo. Fanya kazi vile ambavyo unafanya kazi yako, Dr. Mkali. Mimi nakuaminia. Watu wengi wanakuaminia, wale ambao umesaidia, hata wale ambao wako nje ya nchi. Nataka kuangalia kwenye kioo chako. Tazama huyu jamaa ni mambo yepi amepanga na mzee. Sababu Atieno anafaa kurudi German. Mzee kitamramba yeye. Hebu tazama uniambie mipango ni ipi kati ya watu wawili.
Unajua vile mara ya kwanza nilikwambia mganga umepatana na mzee, na mzee alikuwa na nia mbaya na yule mke wake wa pili, kufanyia Atieno lengo mbaya ambao linaweza kuja kumsababishia matatizo.
Kenya, si ndio? Chini ya
Naomba daktari, huyu jamaa sija akajaribu jaribu kuniwekea hizo vitu, tutakosana naye vibaya sana.
ya
Mimi nitampiga vita sasa hivi.
sha sha
Hata akiweka hizo vitu hakuna kitu ambacho itakufanyia.
sha
We mwenyewe unajua sasa hivi kuna vitu ambazo nimekufanyia, hakuna mchawi yoyote ama mganga yoyote ambaye ataweza kukuturu.
Unajua daktari.
sha sha.
Ho, maajabu. Mzee, imefikia mpaka wakati niongee ama niache kuongea mzee?
Mwaga mtama kabisa dokta.
Tuko kwa giza mbili mbili ama tatu tatu.
Unajua sijui kama mzee wewe ndio unaweza fanya hii mambo.
Mambo gani?
That's why umeleta mganga hapa.
Shida ni nini? Makaratasi uko nayo ya nyumba, kila kitu mlichukua. Sasa ni nini? Pesa zangu zimeenda,
Wakati tulichukua hizo vitu,
Hazijaenda zako, hazijaenda kwako, hazijaenda kwako.
si nimetoka kwa nyumba, ni nini sasa?
Unanisikiza? Wakati mzee aliweza kutoa, tuliweza kuenda huko tukanyang'anya hii makaratasi ya nyumba nini kila kitu. So kufika sasa hivi mzee ameenda tena kutafuta mganga wake huyu mmoja, na huyu mganga wake akampeleka kwa wakuu.
Huyo mmoja huyo.
So sasa hivi wamepanga Atieno akirudi kwa ile ndege atakuwa amepanda, hata wameweka ile gari ambayo itampeleka kwa airport isiweze kumfikisha huko. So wamepanga sasa hivi Atieno wamemmaliza kabisa.
Anamalizika huyo, lazima amalizike huyo.
Dokta, sababu jamaa yuko na kiburi kabisa na kulingana na vile ambavyo anaongea Dr. Mkali. You know, mimi nakuamini sana kwenye mambo yako yale ambayo unayafanya kwa muda na yale ambayo umeyatekeleza hapo awali. Huyu jamaa ambaye anajiita mganga huyu,
Daktari Ofweneke.
inawezekana umpe zawadi yake sasa hivi, sababu na, kuna vile ambavyo ame brainwash mzee. Kuna vile ambavyo unaweza fanya kazi mzuri sasa hivi. Zawadi kwake tafadhali.
Najua zawadi sijaijieleweza nayo. Kama ni kufika pande ya zawadi, mi niko tayari.
Dokta.
Na
Lakini daktari, ngoja, ngoja daktari, ngoja daktari, daktari ngoja.
Dokta, dokta tafadhali. Mzee, hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza wewe.
Daktari ngoja.
Dokta, acha kusikiza ufala. Naomba unisikize daktari.
Ndio inaendelea kufanya kazi.
Sababu mimi leo nataka umfanyie jambo ambalo nalitaka, sababu hata mtu akija kwako, si dokta nakwambia ningependa unisaidie hivi na vile.
Yeah.
Sababu watu wamekuwa wakilalamika kuhusu jamaa na si mtu mmoja. Kumbe jamaa anajulikana ni mganga ambaye amekuwa akidhulumu watu pale nje.
Daktari.
Can you believe?
Mimi ni daktari, mimi daktari.
Hebu nyamaza wewe.
Daktari ngoja.
Can you believe doctor?
Mimi
Utatulia ama nikunyamazize?
Doctor, can you believe kuna watu ambao wamenipigia simu zaidi ya watu kama watano. Kumbe huyu jamaa anajulikana. Walienda ofisini mwake. Jamaa amefunga mpaka wanaume wengine nguvu za kiume. Hawana nguvu za kiume.
Shaya. Hasha.
Hebu muulize swali kama hilo usikie kama ni ukweli.
Hasha.
Jamaa mwanamke
Mganga,
Yeah.
anakuja anaroga mtu wake kwa njia isiyo halali.
kuna mtu ambao umefunga kinze zake za nguvu za kiume.
Mwanaume anaenda kulala na mwanamke hakuna kitu inasimama.
Hiko watatu na wawili ni kufanya mabibi za wenyewe, wanakula kula mali ya wenyewe. Watatu, kwa hivyo wote watano ni watano, na bado wawili nimelipwa, watatu sijalipwa. Wanafanya ndoa nje ya nchi badala ya ndani ya nchi.
So.